إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلا في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa yetu ya hadith, tukiwa tupo katika darsa ya pili baada ya kuanza katika wiki iliyopita, na kitabu tumesema tutasoma Mukhtasar ya al-Imam Ibn Abi Jamra. Kitabu kama hichi ni ufupisho wa kitabu kinachojulikana kama Sahihi ya al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah, na tumeashiria katika wiki iliyopita kuwa ndio asahu kitabin ba'da kitabillah, ndio kitabu kilikuwa sahihi zaidi baada ya al-Qur'an al-Karim, baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu kilichokuwa sahihi zaidi ni kitabu cha al-Imam al-Bukhari kinachojulikana kama al-Jami'u Sahih ama Sahih al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa arda. Tumeeleza katika darsa iliyopita umuhimu wa sunna na namna gani zinatoka afkar, fikra mbalimbali na vipote mbalimbali kuipiga vita sunna na kutoifanyia kazi, wakidai wanajitosheleza na Al-Qur'an Al-Karim. Tukasema kuna kipote kinajiita Al-Qur'aniyuna, na hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shawatabiri kitambo kuwa watakuja watu kama hawa. Tumeeleza yote katika darsa iliyopita. Leo kabla hatujaanza katika kitabu, ningependelea tusimame kidogo na sera ya al-Imam al-Bukhari, kwa kuwa tunasoma kitabu chake, kidogo tumtambue ni nani Bukhari. Kwa nini anatajwa sana? Kwa nini kila unapoenda katika dunia hii unasikia Bukhari Bukhari? Kwani ana siri gani mtu huyu? Mbona kitabu alichokitunga kikawa ndo kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alikuwa ni mtu sampuli gani? Aliishi vipi? Alitafuta ilmu kwa namna gani? Alikuwa na akhlaqi gani? Ilaka yake na Mola wake ilikuwa vipi? Kwa hivyo tapenda kidogo tusimame na sera ya al-Imam al-Bukhari, baadaye tutaashiria pia kidogo sera ya al-Imam Ibn Abi Jamra, kwa kuwa yeye ndo aliyofupisha hii sahihi ya al-Imam al-Bukhari kwa kitabu hichi tunachokisoma. Tukianza na al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, huyu bwana kwa jina anaitwa Muhammad ibn Ismail Ibn Ibrahim Ibn Al-Mughira Ibn Bardizbah Al-Ju'fi Al-Bukhari. Jina lake ni Muhammad Ibn Ismail. Bukhari ni jina la mwisho la kunasibishwa na mji anaotoka. Na mara nyingi maulama hunasibishwa ima na nasaba ya ukoo ama na mji. Kwa hivyo ukisikia Ash-Shafi'i sio jina lake, jina lake ni Muhammad ibn Idris, na namna hiyo. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari jina lake ni nani? Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari. Nitashika la mwisho kabisa, sianzi na la kwanza. La mwisho al-Bukhari ni nisba inaenda kwa mji unaojulikana kama Bukhara, moja katika miji inayopatikana pande za Samarkand. Kwa ulimwengu wa sasa ni nchi inayojulikana kama Uzbekistan, katika zile nchi ambazo kwamba zimetokamana na nini? Na Urusi, zilizojitenga kutoka kwa Mrusi, Uzbekistan. Ndio Bukhara ni mji unapatikana pande za huko. Kwa hivyo Al-Bukhari ni nisba ya nini? Ya mji. Kama wewe ukiwa toka Kenya utaambua Al-Kini, nisba ya nchi unaotoka ndani yake, na namna hiyo. Bardizba babu yake wa juu, huyu bwana maulama watuambia alikuwa ni majusi. Majusi ni watu wanaoabudu moto. Adhana Allah wa iyyakum min ashirk. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na shirki na atuhuishe katika tauhid na atufishe katika tauhidi daima insha Allah. Bardizba huyu alikuwa ni majusi, na Bardizba ni neno la Kibukhara, maana yake katika lugha ya Kiarabu ni muzari, mkulima kwa Kiswahili. Bardizba ni mkulima, na hii ndio ilikuwa kazi yake, ndio maana akaitwa kwa jina hilo. Kabla yake ni Al-Mughira. Tumesema Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ibn Al-Mughira ibn Bardizba. Al-Mughira huyu bwana alikuwa ni Muislamu, amesilimu katika mikono ya wali, kiongozi aliyekuwa pande za Bukhara baada ya kufanyika fathi kule. Fathi pande za Bukhara ilifanyika wakati wa daula ya Bani Umayya. Wali kiongozi aliyetumwa pande za kule ambaye kwamba ni Al-Yamani Al-Ju'fi, huyu bwana alikuwa wali kule, ndo alomsilimisha Al-Mughira. Na ndo maana ukisoma katika nasaba ya Imam Bukhari sengine utaona Al-Ju'fi, sio kwa Ju'fi arudi kwake, ni kwa sababu Al-Mughira babu yake alikuwa ni maula wa yule Al-Yamani Al-Ju'fi aliyemsilimisha. Kwa hivyo inarudi kwa yule wali aliyekuwa wa Bukhara. Kwa hivyo Al-Mughira alisilimishwa na wali wa Bukhara ambaye alikuja baada ya kufanyika fathi wakati wa daula ya Bani Umayya. Kabla ya Al-Mughira kuna Ibrahim. Ibrahim hakuna habari zake katika vitabu. Aonesha alikuwa ni mtu wa kawaida, si mwanachuoni wala nini. Hakujaja habari zozote kuhusu babu yake Al-Imam Al-Bukhari ambaye ni Ibrahim. Kabla yake ni Ismail, Muhammad ibn Ismail. Ismail babake Al-Imam Al-Bukhari, huyu bwana alikuwa katika kibarul muhaddithin kama wanavyotaja maulama. Wanasema ni katika maulama wakubwa wa hadithi waliokuwa wakitambulika. Na amemtaja mwenyewe al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake At-Tarikh al-Kabir. Na vile vile al-Imam Ibn Hibban katika kitabu chake Ath-Thiqat amemtaja babake al-Imam al-Bukhari Ismail, sema ni muhaddith mkubwa sana ambaye kwamba amesoma na ameona mabwana wakubwa wakubwa akapokea hadithi kutoka kwao. Katika aliowaona al-Imam al-Bukhari anaeleza, asema babangu alikutana na Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, al-Imam Malik alikutana naye babake Sayyidina al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu. Vile vile alikutana na Hammad ibn Zaid. Vile vile asema alikutana na Abdullah ibn al-Mubarak Asema safaha Ibn al-Mubarak bikilta yadai, alibahatika asema kumpatia mkono Ibn al-Mubarak kwa mikono yake yote miwili. Yani aliona mabwana wakubwa wakubwa katika saadati tabi'in radhiyallahu anhum wa ardahum. Alichukua ilmu kwa maulama wakubwa wakubwa. Nani? Babake al-Imam al-Bukhari. Na alikuwa ni mtu ambaye kwamba amesifika na zuhd, mtu aliosifika na uchaji Mungu wa hali ya juu. Na katika maneno mazito aliyoyatoa alipokaribia kufariki babake al-Imam al-Bukhari, al-Imam Ismail, aliwaambia la a'lamu fi mali dirhaman min haramin au min shubha, sijui katika mali yangu hata dirham moja ambayo inatokamana na haramu ama inatokamana na shubha, sijui hata dirham moja. Yani atakuonesha kuwa mali yake yote aliyoyachuma ilikuwa itokamana nini? Mali ya halali. Sisi ikiwa tutasalimika na haramu, hatusalimiki na shubha. Miamala imekuwa na shubha sana, haswa katika ulimwengu wetu wa leo. Na ndo maana ukiona matunda yanayotoka kwa mzazi kama huyu ni Imam Bukhari, usishangae. Fa shay'u min ma'dinihi la yustaghrab. Anapokuwa mzazi anahifadhi haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapokuwa mzazi anajichunga na haramu, anapokuwa mzazi hayuko radhi kitu cha haramu kiingie katika tumbo cha mwanawe, tumbo la mtoto wake, ujue huyo ndo mzazi wa kisawasawa ambaye kwamba ataka watoto wake watoke ni watoto wa kisawasawa. Lakini usiseme nataka mtoto wangu awe ni alim mwanachuoni, nataka mtoto wangu awe ni mchaji Mungu, nataka mtoto wangu awe ni mustaqim, ashikamane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, alafu wewe unakula haramu na mtoto nyumbani unaleta vitu vya haramu unakula, athari itakuwa inaingia katika ule mwili, hawezi kufika darajati hizo. Kwa hivyo asema la a'lamu fi mali dirhaman min haramin au min shubha, sikumbuki hakuna hata dirham moja katika mali yangu inayotokamana na haramu ama na shubha. Kwa hivyo alikuwa ni ab mithali, alikuwa ni baba wa kupigiwa mfano, baba ambaye kwamba alikuwa amesoma na baba ambaye kwamba alikuwa amehifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukija kwa mamake al-Imam al-Bukhari, alikuwa ni mama ambaye kwamba ajulikana vile vile kwa zuhd, ajulikana kwa ibada, bali ajulikana kwa karamat. Alikuwa na karama mama kama huyu. Karama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusakhirishia mambo ambayo kwamba si ya kawaida ukaweza kuwa nayo ama ukaweza kuyafanya. Na ukirudi katika Sharh Sunna cha Al-Lalkai akitaja katika mlango babu karamati al-awliya, akitaja karama za mawali, akamtaja mamake al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu alipokuwa mdogo, Mwenyezi Mungu alimpofusha, yani alipoteza nuru ya macho akawa haoni. Basi mamake akawa anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuomba amrudishie mtoto wake nini? Macho. Siku hiyo usiku katika ndoto akamuota Sayyiduna al-Khalil Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, akamuota katika ndoto. Basi Sayyidina Ibrahim akampa bishara mamake al-Imam al-Bukhari, akamwambia Mwenyezi Mungu amemrudishia macho mtoto wako kwa fadhila ya dua zako, kwa kumwombea sana. Mama akiamka asubuhi akimwangalia mtoto wake anamuona macho yanaona, akashukuru katika karamati zake. Sasa hebu tasawar, leta picha katika akili yako. Baba hakubali haramu katika mali yake, mama hali yake ni hii, mtoto atatoka mtoto sampuli gani? Ndo katoka al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari jina lake ni Muhammad na kunia yake anaitwa Abu Abdullah, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah. Katika maajabu niwachekeshe kidogo, kuna mabwana ambao kwamba wamejaa chuki katika nyoyo zao na Imam Bukhari, hawataki hata kulisikia hili jina, waudhika haswa wakisikia jina kama hili, la wakera.
Na watafuta kila namna kuchafua sahihi ya Imam al-Bukhari na kumchafua Imam Bukhari. Adiyaul ilm, wajinasibisha na elimu lakini hawako katika elimu. Mmoja wao siku hiyo katika kutaka kuikosoa sahihi ya Imam al-Bukhari, mara anasema kwanza huyu bwana mwenyewe haitwi Muhammad, huyu bwana anaitwa Jumaa. Huyu bwana anaitwa nini? Anaitwa Jumaa, haitwi Muhammad, haitwi Bukhari wala haitwi Muhammad. Jamaa akashangaa, haitwa Jumaa vipi? Akasema hii hapa imeandikwa kwenye kitabu. Kumbe iliyoandikwa kwenye kitabu jamaahu, hadithi amezikusanya jamaahu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, hadithi zinkusanywa. Sasa jamaahu akaisoma nini? Jumaa. Sasa ikiwa maskini hujui kutofautisha kati ya jamaahu na Jumaa, utakumkosoa Bukhari? Wapi na wapi na Bukhari radhiyallahu anhu wa arda. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu ataka kututhibitishia kwa al-Imam al-Bukhari ni mwanachuoni mkubwa na ni mwanachuoni rabbani wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari kama tulivyosema amezaliwa katika mji wa Bukhara na alizaliwa siku ya Ijumaa baada ya salati al-Jumaa mwaka wa 194 Hijria, mwaka wa 194 Hijria radhiyallahu anhu wa arda. Al-Imam al-Bukhari alisoma, taban babake alifariki akiwa yeye ni mdogo, hakupata bahati ya kusomeshwa na babake wala kulelewa na babake, lakini kwa kuwa alipata mama wa kisawasawa, Al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu akasomeshwa na mamake. Mamake akatia bidii katika kumpa elimu, akapelekwa kwa mashekhe mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa inaya, alikuwa tayari ashapigwa tochi kwa lugha ya sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari yuko katika inaya na hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Imam al-Bukhari. Basi akawa amepewa hifadhi siyo ya kawaida, akapewa akili siyo ya kawaida, akawa anasoma al-Imam al-Bukhari kwa maulama mbalimbali. Akifika miaka 16 tayari ashakuwa ni mwanachuoni mkubwa, ashahifadhi kitabu cha Abdullah ibn al-Mubarak az-Zuhd, ashahifadhi kitabu cha Waki, ashahifadhi vitabu mbalimbali akiwa na miaka mingapi? 16, radhiyallahu anhu wa arda. Akifika miaka 18, baada yake kwa miaka miwili, anaanza kutunga kitabu chake At-Tarikhul Kabir. At-Tarikhul Kabir ni katika vitabu vya kimaajabu vilotungwa na al-Imam al-Bukhari, kitabu kikubwa na kitabu kimekusanya mada ilmia, yani elimu iliyomo ndani pale si ya kawaida. Waweza kusema huu bwana aliandika kompyuta ama alikuwa ni mtu wa kawaida kama sisi? Yani vitu vingi na vya kimaajabu, mpaka baadhi ya maulama walikuwa wakiita as-sihru al-halal. Anasema ukisikia uchawi ambao kwamba ni halali ndio huu at-Tarikhul Kabir. Yani si kawaida, huu ni uchawi huu, si mtu wa kawaida anaweza kufanya hivyo. As-sihru al-halal anakitunga akiwa na miaka mingapi? 18. Sisi leo tuna miaka mingapi? Tushafanya nini? Jiulize tu, una miaka mingapi sasa? Mpaka sasa ushafanya nini katika kuhudumikia dini, katika kuhudumikia umma? Miaka 18 mtu anatunga at-Tarikhul Kabir, na hana tarikh kabir peke yake, ana tarikhi tatu: ana at-Tarikhul Kabir, ana at-Tarikhul Awsat, ana at-Tarikhus Saghir, ana na vitabu vingine ambavyo kwamba tutakuja kuvitaja baadaye. Ana miaka 18 tayari anatunga vitabu kama hivyo al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah. Alizunguka miji mingi sana katika kutafuta elimu. Alikwenda Baghdad, alikwenda Basra, alikwenda Kufa, alikwenda Sham, alikwenda Hijaz, alikwenda miji mbalimbali, bilad ma wara an-nahr, yani pande za kwao huko Bukhara, Samarkanda, zote hizo miji mbalimbali ambayo kwamba ilikuwa imepakata maulama, imebeba maulama. Alikuwa akienda Imam al-Bukhari radhiallahu anhu, akienda akitafuta hadithi, na hakuna hata siku moja aliuza wala alinunua, hajaamiliana kibiashara hata siku moja.
Yeye alikuwa nazo pesa ameachiwa na babake kama urathi, lakini kitu alichokuwa kikifanya ni mudharaba, yani nitakupa pesa zifanyie kazi, faida itakayopatikana tutagawanyana, lakini ajishughulishi kabisa huko, alitafaragh na kutafuta nini hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikafika daraja akisema nimehifadhi hadithi 100,000 sahihi na nimehifadhi hadithi 200,000 zisizokuwa sahihi, yani hadithi 300,000. Na tukisema hadithi 300,000 kwa Imam Bukhari si maneno tu yale ya Mtume matni, na sanadi vile vile wale wapokezi mpaka kwa Mtume. Hadithi 300,000, hebu niambie, huyu bwana memory yake ilikuwa ni gigabyte ngapi? Ama ni tera? Si giga tena, ni tera pengine. Alikuwa na memory kiasi gani? Sisi tunazo hifadhi hizo sasa. Mtu ukishahifadhi pin yako na password yako basi huwezi tena kuhifadhi tena. Afadhali zamani ilipokuwa sijaja kwa mobile, angalau wahifadhi namba za simu za nyumba 10 kwa ami yako, kwa mjomba wako, kwa nani wako. Lakini sasa imekuja una memory ndani ya simu ushahifadhi, huna habari, hujui tena kuhifadhi, hakuna tena. 300,000 hadithi anazihifadhi al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa dhakira, hifdhi isiyokuwa ya kawaida inayopigiwa mifano. Safari moja wanakwenda kusoma kwa muda wa siku 16. Anaeleza mmoja katika wanafunzi wenzake, asema siku 16 tunakwenda kusoma, asema hatumuoni Bukhari akiandika, sisi tuandika, yeye haandiki. Asema siku hiyo tukaja tukamwambia, vipi bwana, mbona wewe huandiki kama tunavyoandika sisi? Akamwambia, hebu nionyesheni mlizozisoma ama mlizoziandika. Asema akakaa al-Imam al-Bukhari akawasomea walizoziandika kutoka kwa kichwa chake mwanzo mpaka mwisho. Asema bali tulikuwa twajikosoa sisi katika tulizoandika kutoka na hifadhi yake, yani sehemu tulipoteguka katika kuandika twajirekebisha kutoka na nini, na hifadhi yake. Maelfu na maelfu ya hadithi. Huyu mtu alikuwa na hifadhi gani? Bali inatajwa alipokwenda Baghdad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa akimlaumu sana Imam Bukhari, akienda akimwambia, kwa nini wakaa Khurasan wajifunga kule, kwa nini huji Baghdad huko, mji ambao kwamba ndio capital city, ndio kwenye khilafa, ndio kwenye maulama, njoo huko watu wafaidike na elimu yako, kwa nini wajificha kule Khurasan? Alipokwenda watu wakataka kumfanyia mtihani, wakisikia Imam Bukhari bana hifadhi yake si ya kawaida, wakakusanya watu 10, kila mmoja akapewa hadithi 10, lakini akaambiwa zigeuzeni, sanad ya hadithi hii wekeni katika matni ya hadithi hii, na matni ya hadithi hii wekeni katika sanad ya hadithi hii, yani maneno yawekwe mbali na wapokezi, zichanganywe changanywe. Akaanza wa kwanza, hadithi ya kwanza akaisoma hadithi sanadi tofauti na hadithi, maneno matni tofauti. Akamwambia Bukhari, vipi ijue hiyo? Imam Bukhari akamwambia la aarifu, sijui. Akaenda ya pili, sijui. Ya tatu sijui, mpaka akamaliza 10. Akaingia mtu wa pili, ya kwanza sijui, akawa anajibu sijui mpaka hadithi ya 100. Walipomaliza hadithi ya 100, sasa wakiendelea huku katika walohudhuria kumpima Imam Bukhari, wakagawanyika watu sampuli mbili. Sampuli ya kwanza wakasema, huyu bwana onesha shagundua khida tulomfanyia. Wengine wakasema tumemweza leo, hawezi kutoka hapa, mtego umemshika. Walipomaliza hadithi 100, Imam Bukhari akawaanzia sasa, akamrudia yule wa kwanza, akamwambia wewe umesema hadithi ya kwanza, akamtajia vile alivyoitamka, amepokea fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani kwa mtume amesema kadhaa, ni makosa, si sawa. Hadithi hiyo sanadi yake ni hii, anamtajia amepokea fulani kutoka kwa fulani kutoka fulani mpaka kwa mtume. Akaanza ya kwanza, ya pili mpaka 100. Huyu mtu alikuwa na kipawa gani katika kuhifadhi? Ndo anakuja al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema ajabu haiko katika kuhifadhi hadithi, kama ni hadithi na sanadi zake ashazihifadhi kitambo. Asema ajabu ipo katika kuhifadhi yale makosa yao. Hadithi 100 kwa makosa yake anzihifadhi zote pale pale, sio kwa mpewa muda, pale pale zinsomwa mbele yake na akazihifadhi. Maana kila akirudia hadithi anaisoma vile kimakosa ilivyosomwa, alafu ndo anasoma kiusawa.
Alikuwa na hifdhi sampuli gani mtu kama huyu? Kwa hivyo alikuwa ni ujuba. Kwa hivyo ukimsikia Bukhari alikuwa si mtu wa kawaida, na haki kusifiwa sampuli hiyo. Alikuwa na bidii, amejitolea, akasoma kisawasawa. Wanataja maulama wanasema alikuwa Imam Bukhari hajui kulala kwa uzuri usiku, akijinyosha kidogo, ikimjia khatira, ikija tu masala ya kielimu, anainuka na washata, anayaandika kabla ya kusahau, anarudi tena, mara linamjia masala mengine, yanaweza kumjia masala 20 kwa usiku mmoja. Anainuka na washata, anaandika, anarudi, anainuka, hajui kulala kimfululizo. Sisi twalala kuanzia saa ngapi? Saa 3, saa 4 mpaka alfajiri, alafu tunataka tuinuke asubuhi. Maulama abitu saharana duja watabituhu nauma watabghi ba'da dhaka lihaqi. Ndio Imam Zamakhshari akisema mimi ni kesho usiku mzima nasoma, wewe kesho usiku mzima walala, kisha wataka kuwa sawa na mimi, litakuwa vipi? Alikuwa na bidii. Toka kaenda kafata maulama mbalimbali. Unajua idadi ya maulama aliyosoma kwao, mashekhe zake Imam Bukhari, mashekhe zake asema mwenyewe walifika 1000, na katika riwaya nyingine walifika 1080. Mashekhe wangapi? 1080. Na mashekhe ni mashekhe wa kisawasawa, vigogo, wakiwemo kina al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kina Yahya ibn Ma'in, Ali al-Madini, maulama wakubwa wakubwa, wakizungumzwa katika ilmu rijal, wakizungumzwa katika ilmu ya hadithi kunatingishika. Mashekhe 1080. Leo ukiwa na shekhe wako mmoja wa Jiringa hakuna kama wewe, na hutaki kumsikia mwingine yoyote. Maulama walitembea wakasoma, ndo wakapanuka vichwa, ndo wakajua masail tofauti tofauti. Lakini ukijifunga na mmoja, ukisikia lengine wana makosa moja kwa moja. Enda sikiza mbali mbali, soma kwa mashekhe tofauti tofauti, ndo upate kupata ilmu. Mashekhe 1080, kati yao kuna wale waliokuwa ni wakubwa wake kiumri na kielimu, kuna wale ambao kwamba walikuwa ni sawa, wamesoma pamoja, yani kuna hadithi zingine yeye hakupata kuzipokea, lakini kuna wale wanafunzi wenzake walizipokea, anakwenda kwao. Hasemi nitakuwaje niende kwa huyu nasoma naye nitajidhalilisha. Hakuna hilo katika elimu. Bali la ajabu zaidi, alikuwa akipokea mpaka kwa wanafunzi wake. Anakuja mwanafunzi kwake kusoma, watoka wapi? Pengine anatoka mji fulani, kule kuna mwanachuoni wa hadithi, mpokea kwake. Naam, nipokeze na mimi kwa mwanafunzi wake. Na ndio maana maulama walikuwa wakisema alim, mwanachuoni hafikii daraja ya kuwa ni mwanachuoni mpaka awe atapokea kutoka kwa wakubwa zake na waliokuwa sawa na yeye na wanafunzi wake waliokuwa chini yake. Huyo ndo anafikia daraja ya kuwa ni alim. Naam. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari radhiallahu anhu alipokea kwa mashekhe wasokuwa na idadi, mashekhe wengi sana, na vile vile alikuwa na wanafunzi wasokuwa na idadi. Maulama wanasema takriban wanafunzi waliosikia Sahih al-Bukhari peke yake kutoka kwa Imam Bukhari ni wanafunzi 90,000, sio 9,000. Wanafunzi 90,000 wamesikia hadithi ama kitabu cha Sahih cha al-Imam al-Bukhari kutoka kwake mwenyewe al-Imam radhiallahu anhu. Wanafunzi wengi sana alikuwa nao, na katika wale wakubwa kabisa mmoja wao ni al-Imam Ibn Khuzaima mwenye kitabu Sahih Ibn Khuzaima, vile vile al-Imam at-Tirmidhi, vile vile al-Imam an-Nasa'i, vile vile al-Imam Ibn Majah na wengine wengi katika ulama mbalimbali wakubwa wakubwa ambao kwamba wanaotambulika na ambao kwamba vitabu vyao ndio vyenye kutegemewa katika hadithi, walikuwa ni wanafunzi wa al-Imam al-Bukhari, na nisimsahau al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj an-Naisaburi mwenye Sahih Muslim, alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa nani? Wa al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo alikuwa na mashekhe wengi, alikuwa vile vile na wanafunzi wengi. Al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, tukija upande wa mafungamano yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ni mwanachuoni aliyejipamba na zuhdi sana. Alikuwa ni mtu wa kufanya ibada kwa wingi. Usiku ni mwenye kuswali sana, ni mwenye kusoma Al-Qur'an sana. Alikuwa akihitimisha Qur'ani kila usiku mitatu khatma moja. Akisoma thuluthi usiku wa leo, tuzungumzie usiku, tuzungumzie mchana, Usiku wa leo thuluthi, wa kesho thuluthi, wa kesho kutwa thuluthi, anahitimisha baada ya siku tatu. Ama mchana, kila mchana alikuwa akihitimisha. Hebu jiulize, huyu bwana alikuwa akisoma saa ngapi? Akisomesha saa ngapi? Akisoma Qur'ani saa ngapi? Khatma kila mchana na thuluthi ya khatma kila usiku. Akisoma Qur'ani sana. Na vile vile alikuwa ni abid, mwenye kufanya ibada kwa wingi, na ibada zake zilikuwa hazishughulishwi na chochote katika umuri dunia. Ilifika daraja wamealikwa katika sehemu wakati wa mchana, chakula cha lunch. Baada ya kuswali salati dhuhr, akainuka kuswali sunna ya baadia. Akiinuka kuswali akarefusha kidogo. Baada ya kumaliza, anainua nguo yake, anamuuliza aliyoko nyuma yake, hebu angalia kuna nini hapa? Ikiangaliwa kumbe kuna mdudu anamuuma. Akiangaliwa ameumwa mara 16, amefura, miguu imefura. Anaambiwa, vipi shekhe, mbona ukukatiza swala? Na hata sio kuwa uko katika swala faradhi, uko katika swala ya sunna. Asema sikupenda nikate ile sura nilokuwa naisoma, nilikuwa nataka nimalize mpaka mwisho. Allah. Leo akaja akasimama mbu tu hapa shingoni shekhe, kama uko swala faradhi utaikata. Ama ukaingiwa na kunguni tu hapo ukamsikia na kunyonya. La haula wala quwwata illa billah. Utapiga salamu utoke katika swala. Lakini angalia rijal, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, walikuwa washughulishwi kabisa na chochote. Wakiingia wakiwa mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakiingia katika ibada wanakuwa katika hali nyingine kabisa, washughulishi kama alivyokuwa Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair alipokuwa anataka kukatwa mguu, aliwaambia ngojeni nikiingia katika swala munikate. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa katika swala yuko katika nini? Mawasiliano na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna lingine lolote linalomshughulisha. Tofauti na sisi tukiingia katika swala, raka ya kwanza ni hisabu za biashara yetu ya leo, raka ya pili mwisho wa mwezi renti, raka ya tatu ni chakula cha nyumbani kitakuwaje, raka ya nne ni kufikiria mwanzo wa swala mpaka mwisho. Hakuna hudhuri kabisa wala khushui katika swala zetu. Kwa hivyo alikuwa ni zahid, alikuwa amejipamba na zuhudi al-Imam al-Bukhari radhiallahu anhu. Si mujarrad kuwa ni mwanachuoni tu wa hadithi basi. Unajua kuna baadhi wanaweza kuwa ni wasomi, amesoma pengine mtu mausui amehifadhi hadithi nyingi, amehifadhi Qur'ani, amehifadhi maneno ya maulama mbalimbali, lakini ukija katika ardhul waqi, ukija katika imtithal tatbiki, ukija katika tatbik, hayuko katika utendakazi. Anasoma, anjua, ajua fadhila pengine za kuswali sunna za baadia na kablia, lakini njoo muone baada ya swala, salamu alaykum, huyo hajui kuswali baadia. Pengine atakuzungumzia kuhusu umuhimu wa kusoma Al-Qur'an Al-Karim na fadhila zake, na humuone hata siku moja kushika msahafu. Lakini alikuwa ni alim, anajua, na wakati huo huo anatabikisha yale ambayo kwamba anayoyajua, anayafuata. Kila anachokisoma, kila anachokiona katika sunna ya Bwana Mtume sasa atakufanyia kazi. Ndio akafika daraja Al-Imam Sufyan alikuwa akisema, law istata'ta an la tahukka jildaka bidhufurika illa biatharin au sunnatin faf'al. Asema al-Imam Sufyan katika mabwana wa salaf, asema lau utaweza usijikune ngozi yako kwa kutumia kucha yako isipokuwa kwa kufata nini? Hadithi, fanya. Yani fuatilia uangalie kuna hadithi inaashiria Mtume alikuwa akijikuna vipi kwa kutumia kucha. Ukiweza kulipata hilo fanya. Angalia shiddatul mutaba. Ndio yule mwingine analetewa bitikh, analetewa tikiti, watermelon, anauliza Mtume alikuwa akilila vipi ili? Kuna hadithi yote mwaijua Mtume alikuwa akilila vipi? Anatafuta. Mumekosa basi shukran, mtanipa udhuru, mimi siwezi kulila hili. Kwa nini? Kwa sababu sikupata kaifia Mtume alikuwa akilila vipi. Wala hatukwambia usiele bitikhi kwa kuwa hujapata kaifia. Useme mimi sitakula tikiti. A, Wala yajuzu lilwari'i an yulzima an-nasa ala tawarru'i. Maulama wanasema haifai mtu mwenye wara. Mtu mwenye wara ni nini? Ni kuwa yeye amejifunga na mambo fulani. Kwa mimi sitonunua matunda mpaka nijue yule mwenye kuuza huko yalipotoka yametolewa zaka yake. Kama hajatolewa zaka yake sinunui. Hujaambiwa ni wajibu kufuatilia hilo, si lazima kulifuatilia. Lakini wara yako ni kwa wewe una nini, una wasiwasi, wataka kuhakikisha ndio wafuatilia. Wewe baki nayo mwenyewe huo wara. Usije hapa kusimama mbele za watu waambie bana msinunue matunda mpaka muhakikishe kuwa yanatolewa zaka. La yajuzu lilwari'i an yulzima an-nasa ala tawarru. Wara wako bakia nao mwenyewe, usiwalazimishe wengine. Kwa hivyo hawa ni maulama walifika daraja za juu, wakawa na wara sampuli hiyo. Lakini tunachofaidika katika visa kama hivi ni namna gani walikuwa na shiddatul mutabaa, namna gani walikuwa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kiundani. Hawataki haraka yao wala sakana yao, hawataki haraka yao yoyote iwe itapita bila kuwa na mwelekezo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Imam al-Bukhari kila elimu yake ilivyokuwa inapanuka kuijua sunna Mtume, alikuwa anataka kuitabikisha. Kila anapokuwa anaijua anataka kuitabikisha. Ndo akawa nani? Akawa ni wari, akawa ni zahid, akawa ni abid, akawa amejipamba na akhlaki mbalimbali. Katika mitihani iliyompata al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari radhiallahu anhu alikwenda Samarkand kielimu, ama afwan ni Khurasan. Alikwenda katika mji wa Khurasan kwenda kusomesha baada ya kuombwa aende. Na alipokuwa anakwenda kule alipokewa mapokezi sio ya kawaida. Watu walipojua anakuja al-Imam al-Bukhari mwanachuoni mkubwa, wakaenda wakampokea. Katika walompokea ni shekhe lake katika mashekhe zake wakubwa Adh-Dhuhli Muhammad ibn Yahya, katoka na akawaambia watu, Bukhari yuwaja na mimi naenda kumpokea, na atakayetaka kwenda na mimi kumpokea aje, twende. Wakatoka watu wengi. Alikwenda kupokewa, kuna kauli tatu. Wengine wasema watu walitoka marhala, wengine wasema marhalataini, wengine wasema thalathu marahil. Marhala katika lugha ya kifikihi kwa vipimo vya kisasa ni kilomita 40 mpaka 43, ndio marhala. Sasa kuna kauli yasema watu walitoka marhala, yani walitoka nini, kilomita 40 na kwenda kumpokea. Kauli nyingine ni marhalataini, ni marhala mbili, yani kilomita 80 na. Kauli nyingine kilomita 120 na. Kala watu walipokuwa wanajua thamani ya mwanachuoni, wanavyojua thamani ya elimu, watu wakatoka kwenda kumpokea al-Imam al-Bukhari kilomita zote hizo. Kaenda akapokewa, akaja al-Imam al-Bukhari radhiallahu anhu katika mji wa Khurasan, akaweka darsa na shekhe lake Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli akawa anahusia watu wahudhurie darsa yake, akisema huyu ni mwanachuoni mkubwa, nendeni kachukueni hadithi kwake. Hapa ndipo palipotokea mtihani. Darsa ya al-Imam al-Bukhari ikawa inajaa kuliko darsa ya Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli, na ni shekhe lake. Akiangalia mwanafunzi wangu darsa yake ina watu wengi kuliko yangu, kukaanza ghira. Na Ibn Abbas asema al-ulamau ashaddu taghayuran min at-tuyusi fi zurubiha. Asema maulama wana ghera kushinda mbuzi katika zile zariba zao, katika zaitwaje mizizi yao. Maulama wana wivu kushinda hata wale mbuzi katika nini, katika zizi lao. Kaanza kufanya wivu. Vipi mwanafunzi wangu kwanza ni mdogo wangu na mwanafunzi wangu, alafu darsa yake yazidi kushinda yangu. Na sheitani akishapata madkhal, kipenyeo kama hicho, ndio utaka kupatiliza sasa. Ikaja fitna ya khalqul Qur'an, kukaletwa maneno kuwa Imam Bukhari asema Qur'ani imeumbwa. Hayo maneno alipomfikia Adh-Dhuhli akakasirika, akamwambia hakuna tena kwenda kwa huyo. Huyo ni mtu ambaye kwamba ashakuwa ni katika ahlul bid'ah.
Shakuwa ni katika watu wa bid'a, hakuna kwenda kuhudhuria darsa zake, akawa anawakataza watu kwenda kuhudhuria darsa zake, mpaka mwisho akisema yoyote nitakayesikia amehudhuria kwake basi na kwangu asije. Na ndio mwanachuoni wa mji kama ule. Basi ile fitna ikaingia kubwa, watu wakasikiliza maneno kama yale, watu wakamgura Imam al-Bukhari, wakabakia wanafunzi wawili watatu tu, akiwemo Muslim an-Naisaburi, Imam Muslim. Na Imam Bukhari hajasema kuwa Qur'ani imeumbwa, na ni masala tutakuja kueleza kwa makini huko mbele, masala ya khalqul Qur'an. Hajasema maneno kama, bali alikuwa akisema yoyote atakayesema mimi nimesema Qur'ani imeumbwa, basi huyo ni mrongo, amenizulia urongo. Alikuwa akikataa kabisa. Lakini fitna ikishaingia huziba. Wenyewe wanasema almuasaratu hijab, almuasaratu hijab. Naam, kunapokuwa na muasara, mnapokuwa ni watu wawili, nyote ni wasomi, muko zama moja, basi huwa ni pazia ile, huoni mazuri yake, hutaki kuona kabisa mazuri yake, kuisha hijab, katoka maneno. Na maneno yanapotoka kwa maulama si ya kunukuliwa. Wenyewe wasema kalamul akrani yutwa wala yurwa, maneno ya watu ambao kwamba wote ni vigogo, wote ni wanachuoni, wote ni wakubwa, yanafinikwa, yanawekwa kando, wala yurwa, wala hatolewi yakapokezwa watu wengine, yakafikishwa kwa wengine. Haya ni mambo yanatokea kati ya maulama mara nyingi. Utapata al-Imamu Suyuti na al-Imamu Sakhawi, wote maulama wakubwa hufadh, lakini walikuwa wakigongana na wakitupiana maneno. Wajibu wangu mimi na wewe nini? Nije nikae hapa niweke darasa namna gani Suyuti alimrudi Sakhawi, ama namna gani Sakhawi alimrudi Suyuti? La, si letu hilo. Yutwa, weka kando, isipokuwa ikiwa ni masala ambayo kwamba ni ya wazi kabisa, yasotaka maneno na kuna mukhalafa shar'ia, amekhalifu masala ambayo kwamba yako wazi kabisa, yasahihishwe. Lakini ikiwa ni masala khilafia, masala kikhilafa kawaida, yawekwe kando, yasipokezwe kwa wengine. Al-Imam al-Bukhari ikafika hadi Muhammad ibn Yahya akasema huyu bwana atoke mji. Akatakikana atoke nini? Mji wa Khurasan. Na yeye kama kuwa maridhia, hapendi fujo, akatoka mji wa Khurasan, akamwacha Muhammad ibn Yahya na shekhe lake, akatoka akamwacha. Angalia adab na shekhe lake, alikuwa aweza kuweka darsa ya kumjibu yule, kumkosoa, kumkosea adabu, lakini wamefundishwa adabu kabla elimu, wamefundishwa heshima, wamefundishwa muamala. Yeye anaamiliana na nani? Anaamiliana na Mungu, haamiliani na mwanadamu. Na ndo naona pamoja na yote hayo yaliyotokea na fitna yote kubwa hiyo, ukirudi katika Sahihi al-Bukhari utapata Imam Bukhari anapokea, anataja hadithi kutoka kwa shekhe lake Muhammad ibn Yahya ad-Dhuhli. Kama ni mwingine angesema wala sitaji hadithi yake, lakini amana ilmia ni maneno ya Mtume yamethibiti. Kwa nini ninyime watu faida? Kwa nini nizuie elimu isifikie kwa watu? Alonifanyia amenifanyia mimi, angalia, alonifanyia amenifanyia mimi, lakini haitozuia faida kufika kwa watu. Walikuwa hawatetei nafsi zao kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema masahaba, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yantasiru li nafsi, Mtume alikuwa hainusuru nafsi yake, tofauti na sisi, kila mmoja ataka kuinusuru nafsi yake. Yani anaweza kusema Mwenyezi Mungu, mtu akawa kimya kama aliotiwa zipu. Anaweza kusemwa Mtume akakosewa adabu, mtu akawa kimya, lakini ngoja aguswe yeye, asemwe yeye, dunia nzima itapata habari, si makhutba na madarsa na masidi yatakayotoka. Kwa nini? Anaitetea nini? Nafsi yake. Naam, sivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saidina al-Imam al-Bukhari hakufanya hilo, kuitetea nafsi yake, alitoka wala hakutaka kuleta husuma, akabaki kumheshimu na akapokea hadithi zake radhiyallahu anhu wa ardah. Naam, na pamoja na kuwa amekataa yale alozuliwa, pamoja na kuwa amekataa yale alozuliwa, lakini kule bado akawa anapigwa vita. Na hii ni sunna ambayo kwamba iko zama zote, kutoka miaka hiyo mpaka miaka ya leo. Yani atatokea mtu pengine akwambie fulani mshirikina, utamwambia bana, mimi si mshirikina bana, Mimi namwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala Mwenyezi Mungu asinijalie kuingia katika shirki. Ah, we mshirikina, mshirikina. Yalazimishwa haswa na ushatoa saraha kwa wewe si mshirikina. Italazim ni ada iko kutoka wakati huo na iko mpaka sasa na itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Lakini muhimu, yanapotokea mambo kama haya, wewe shughulika na nini? Daima muamala wako uwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na watu. Mtu amekutukana utamregeshia matusi? Aa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniamrisha nisitusi. Mimi siangalii yule, naangalia nini? Muamala wangu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameniamrisha situ. Amenikata, nimkate na mimi? Aa, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nisikate. Namna hiyo muamala wako siku zote uwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni fitna ilitokea. Baada ya kutokea fitna kama hiyo, akatoka akarudi kwao Bukhara. Akirudi Bukhara akapatikana na mtihani mwingine. Wali wa Bukhara wakati huo, kiongozi wa Bukhara akamuita, pelekea mjumbe, akamwambia nenda akamwambie Imam Bukhari aje nyumbani kwangu, aje mpaka hapa nilipo katika kasri yangu ya uongozi, aje anisomee sahihi na At-Tarikhul Kabir hapa kwangu. Atakumdhalilisha yani. Yule bwana akienda kwa Imam Bukhari, Imam Bukhari amwambia sitoidhalilisha elimu hata siku moja, anataka aje yeye katika majlisi ya elimu asome. Yule bwana alipokataliwa ombi lake, akaamrisha Imam Bukhari atolewe nje ya mji kwao Bukhara, akafukuzwa. Akitoka akaletewa ombi na watu wa Samarkand, akamwambia njoo kwetu, tukuhitajia, njoo tusomeshe. Akienda Samarkand, akifika njiani katika mji unaoitwa Kharkand akafariki al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu mwaka wa 256. Amezaliwa mwaka wa 194, amefariki mwaka wa 256, yani ameishi miaka 62 kupungua siku 13. Ameishi miaka 62 al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa arda, akafanya kazi kubwa sana, na wenyewe wakimsifu walisema kana nahifa, nahifa aljism, alikuwa mwenye mwili mwembamba, alikuwa si mnene al-Imam al-Bukhari radhiyallahu, la bitawili wala bilqasir, hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi. Na hii ndio ada ya maulama wengi, si wale ambao kwamba wanakuwa na miili minene ile ya kufanya mpaka mtu anakuwa mzito. Na kama tulivyowahi kutaja katika baadhi ya khutab, maneno ya al-Imam Shafi'i alikuwa akisema ma raaitu saminan aqilan illa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, sema sijaona mtu mnene mwenye akili isipokuwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Yani hutokea lakini ni wachache, lakini mara nyingi sana wanakuwa ni walafi wenye kupenda kula, wakishakula sana hunywa sana, wakishakunywa sana hulala sana, kwa hivyo muda wa kusoma hawana. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni nahif radhiyallahu anhu wa ardah, na alifanya kazi kubwa, alitunga vitabu vingi. Katika vitabu alivyovitunga ni hii sahihi yake al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, na vile vile ana kitabu At-Tarikh al-Kabir tulichokitaja, ana At-Tarikh al-Awsat, ana At-Tarikh al-Saghir, ana Al-Kuna, vile vile ana juz raf'u al-yadaini au juz'u raf'u al-yadaini fi ad-du'a. Na haya ni masala muhimu, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya tutakuja kuyazungumza huko. Kuinua mikono wakati wa dua. Ametaja hadithi nyingi sana al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake hicho. Hadithi mbalimbali zilizothubutu kutoka kwa Mtume swalla salam kuwa wakati wa dua mtu atakana afanye nini? Ainue mikono. Ni katika vitabu vilivyovitunga juz al-qiraa khalf al-imam, ametunga pia kitabu kama hicho. Ana vitabu vingi kwa hakika amevitunga al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah. Mwenyezi Mungu amrahamu na amweke pema na atunufaishe na ilmu yake. Naam, hii ndio sira mukhtasar. Kwa nini tueleza sira ya Imam al-Bukhari? Ili tupate kuwezeka, ili tupate ibra, tujue namna gani mtu aliishi, namna gani ilikuwa na bidii katika kupata elimu, ni vipi mpaka kufikia daraja kubwa kama hii, ili na sisi tupate kujiiga na wao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, ikiwa hatuwezi kuwa kama wao basi tujiige na wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu. Naam, wa pili nikimalizia ni al-Imam Abdullah ibn Abi Jamra. Al-Imam Abdullah ibn Abi Jamra ni katika maulama wakubwa waliopatikana karne ya 7. Yeye amezaliwa Andalus, pande za Spain, Kwa sasa Al-Imam Abdullah ibn Abi Jamra alikuwa ni katika maulama wakubwa katika hadithi na ni katika maulama waliosifika vile vile na uchaji Mungu, na alitoa wanazuoni wakubwa wakubwa akiwemo Ibn al-Hajj mwenye kitabu Al-Madkhal, kitabu maarufu katika kuzungumzia masaili ya bid'a. Ibn al-Hajj ni mmoja katika wanafunzi wake. Al-Imam Abdullah ibn Abi Jamra alifariki mwaka wa 699 katika mji wa Qahira, Masri. Alifariki mji wa Qahira, Masri, radhiallahu anhu wa ardah, na amezikwa sehemu inayojulikana kama Jabalul Muqattam. Kuna sehemu kule Masri, Qahira, inajulikana kama Baqi'u Masr. Wanasema kama vile Madina kuna Baqi', kumezikwa watu wakubwa wakubwa, na Masri nao wana Baqi' yao ambao kwamba ndo hapo katika Jabalul Muqattam na sehemu za karibu na hapo kuna mabwana wakubwa wamezikwa hapo, maulama wakubwa wakubwa. Yani hapo alipozikwa Ibn Abi Jamra, ubavuni mwake amezikwa Ibn Sayyid an-Nas mwenye kitabu Minahul Midah. Ubavuni mwake amezikwa As-Sawi, Al-Imam Ahmad As-Sawi. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameturuzuku tukaweza kuwazuru mara kadhaa zisizokuwa na idadi, na nyinyi Mwenyezi Mungu awape khatu inshallah mwende mpate kuwazuru. Al-Imam As-Sawi ambaye kwamba ana hashia ala al-Jalalain amezikwa hapo ubavuni wa Abdullah ibn Abi Jamra. Vile vile Al-Imam Ahmad ibn Ataillah As-Sakandari katika maulama wakubwa vile vile amezikwa, bali amehusia haswa azikwe karibu na Abdullah ibn Abi Jamra. Asema mwenyewe katika vitabu vyake, asema nilimuota Mtume sallallahu alaihi wasallama akanambia, umemzuru Sayyidul Mashriqi wal Maghrib, ushamzuru bwana wa mashariki na magharibi. Yani katika zama zake Mtume anamuuliza Ibn Ataillah Sakandari, ushamzuru bwana wa mashariki na magharibi? Nani ya Rasulullah? Amwambia Ibn Abi Jamra. Taban amekujia Mtume katika ndoto. Mtume akikujia katika ndoto ni haki, man raani fil manami faqad raani haqqa, kama alivyosema mwenyewe. Akajua thamani na uzito wa mtu kama huyu, akatoa wasia akasema, nikifariki nizikwe karibu na yeye. Ibn Ataillah amezikwa karibu na yeye. Vile vile Al-Kamal ibn al-Humam katika maulama wakubwa wa fiqh ya al-Imam Abu Hanifa mwenye Fath al-Qadir amezikwa karibu na Abdullah ibn Abi Jamra. Vile vile Ibn Daqiq al-Eid, mmoja katika maulama wakubwa wa karne ya saba, ambaye kwamba maulama wasema ndiye mujaddid wa karne ya saba, na al-Imam Suyuti katika mandhuma yake ya Mujaddidin amemtaja akasema, wasabi'u raqi ila al-maraqi Ibn Daqiq al-Eid bittifaqi, asema kwa itifaki ya maulama aliyefanya tajdid, aliyojaddid dini katika karne ya saba ni nani? Ibn Daqiq al-Eid. Amezikwa karibu naye na maulama wengi, Sultanul Ulama Al-Izz ibn Abdussalam yuko karibu na yeye, hayuko mbali na yeye al-Imam Zakaria al-Ansari, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, maulama wakubwa wakubwa, Layth ibn Sa'd, hawana idadi. Leo tutaka kuwataja hapa tutakaa mpaka alfajiri. Ndio ikaitwa Baqi'u Masr. Amezikwa pale al-Imam Ibn Abi Jamra radhiyallahu anhu wardah, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa na ni katika maulama ambao kwamba walijipamba na zuhdi, walijipamba na ibada. Nimalizie sahihi ya al-Imam al-Bukhari, namna ilivyokuwa na daraja na namna ilivyokuwa na thamani. Maulama walikuwa wakiisoma pakiwa na matatizo, na Mwenyezi Mungu akiwaondoshia matatizo yale kwa baraka ya maneno ya Mtume aliyoko katika sahihi ya Imam Bukhari. Kiwa na dhiki yoyote, watu walikuwa wakirudi wakisoma nini? Sahihi ya al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, na Mwenyezi Mungu akiwaondolea shida kama ile. Imetajwa na maulama mbalimbali katika vitabu vyao. Hii inaonyesha namna gani kitabu kama hichi ni kizito ambacho kwamba kimekusanya maneno ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah katika darsa itakayofuatia tutaanza na hadithi ya kwanza kabisa katika kitabu kama hichi ambapo kwamba ni mlango wa Bad'ul Wahyi, wahyi ulianza vipi? Kitabu Bad'ul Wahyi, namna gani wahyi ulianza, wahyi ulikuwa ukimjia vipi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mungu akitupa umri na afya, katika wiki inayofuatia tutaanza hadithi ya kwanza, na ni kitabu ambacho kwamba kina hadithi 300 kupungua 3, hadithi 297.
Ndo zimo katika kitabu kama hichi, amezikusanya, ni ufupisho wa sahihi ya al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.